Nataka nikujuze kile kinachoendelea South Africa kwa sasa. Unaiona hiyo clip hiyo? Sasa hivi South Africa matukio mengi sana yamekuwa yakitokea. Sasa nikukumbushe tu kabla sijaendelea kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata klipu zangu na matukio tofauti tofauti. Nilikuahidi kabisa kwamba matukio yote ya bila kupindisha utakuwa unayapata hapa hapa. Sasa unaiona hiyo clip, twende kwenye hiyo clip. Au ni wa South Africa eh? Uko South Africa. Unajua South Africa kumekuwa kuna kampeni za kuwafukuza wageni, hawataki wageni kwenye nchi yao. Wanawafukuza wageni, alafu pili, unaona hiyo clip. Wageni wakishafukuzwa wanaingia wanavunja kwenye maduka ya wageni, wanaingia na kwenda kuchukua mali. Hebu fikiria kwa mfano sisi hapa na sisi tungeanza kampeni za kuwafukuza wageni. Wewe unahisi ni nini kingetokea? Yaani Wasauzi wanashindwa kufikiria kwamba Sauzi nchi yoyote ile hawawezi kuishi wazawa, lazima kuna wageni tu watakuwepo. Sasa wewe fikiria, wao wameshasahau kwamba hata na wao Wasauzi kuna Wasauzi wako kwenye nchi za watu wengine. Hapa juzi kati tu zimekuwa klipu zikisambaa mbalimbali, yani klipu mbalimbali nimekuwa nikiziona na nitakuletea hapa hapa, ndio maana nakukumbusha kusubscribe. Wageni wamekuwa wakirudishwa kwenye nchi zao. Yaani baadhi ya nchi zimetuma ndege zimeenda kuwachukua wageni watu wao na kuwarudisha kwenye nchi zao. Lakini kama ukijua mtu alikuwa yuko South, familia yake kaijengea South, maisha yake yote kayajengea South, alafu mwisho wa siku anafukuzwa, anarudi kwenye nchi sawa, ni nchini kwake, ana hata kila kitu. Wewe unahisi ni nini hapo anakuwa ametengenezewa? Na kuna clip nimeona kuna mama mmoja yani alikuwa anashuka kwenye ndege mpaka anatetemeka, yani analia mpaka anatetemeka. Anajua narudi sawa kwenye nchi yangu, siwezi kuikaa na nchi yangu, narudi, lakini naenda kuanza upya na umri umeshaenda. Wewe unafikiri ni nini walichokifanya wa South? Kiukweli, hebu nenda kwenye comment hapo, we tuandikie, je, wanachokifanya wa South kuwafukuza wageni wako sahihi? Kwa mfano tu na nchi zingine zikaamua kufanya hivyo, siombei zitokee kama hilo, ila tu ziamue kufanya kama alichofanya South. Wewe unafikiri ni nini kitaendelea? Waafrika ni ndugu. Waafrika ni ndugu. Yaani leo hii inatakiwa tu Wasauzi wajue kwamba Mwafrika yoyote ni ndugu. Yaani kiasi kwamba mimi Mbongo nikitaka kwenda kukaa South nijisikie kama niko tu kwenye kwangu. Hata na wao wakitaka kuja kukaa huku wajisikie wapo kama kwao. Haya, mmewafukuza, mmeenda kuiba mali zao. Wameenda kuiba mali. Hiyo angalia duka kama hilo, mtu kajipanga, unakuta unajua kufikia hatua kumiliki duka kama hilo kwenye nchi za wenzetu sio kitu cha kukurupuka tu kwamba mwaka mmoja mtu kaenda kamiliki duka. Hakuna. Yani hapo unakuta mtu uwekezaji wa hapo umegharimu zaidi hata miaka 10, miaka 15. Alafu siku moja tu linakuja inafanywa kama hicho. Umri umeenda. Na kile ndio unakuta mtu ndio alikuwa anakitegemea hicho. Haya, umevunja. Kiukweli kwa mimi binafsi walichofanya wa South Africa sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri, na hivyo vitu waachane navyo. Waachane navyo kabisa. Maandamano wameandamana. Yaani unajua siku zote mtu mvivu huwa yeye anachofikiriaga ni kupata vitu kirahisi tu. Wao wanafikiria Wasauzi kwamba wakiwafukuza wageni wao ndo wataweza kupata maendeleo. Unajua nikwambie kitu kimoja, siku zote nchi yoyote wageni huwa ndo wanajenga, hata na wazao wanajenga, lakini mgeni akifika pale, unajua kwa mfano kama mimi hapa siwezi kufanya kazi ya kuuza karanga nikiwa mtaani kwangu, ila nikitoka nikaenda Sauzi na uwezo wa kufanya kazi ya kuuza karanga kwa sababu najua hamna mtu anayenijua. Lakini mtu wa hapo, mtu ambaye yuko kwenye ule mtaa ambaye ni mzawa, anaogopa kufanya ile biashara akiona aibu. Umeona? Lakini sasa hicho kinakuwa sio kitu kizuri. Unajua karne tulionayo sasa hivi mtu hutakiwi kubagua kazi. Kazi ambayo unaidharau ndio hiyo kazi inaweza kukubadilishia maisha. Lakini mtu anataka apate kazi za kurelax.
Kwenda ofisini, kufanyeje, yani kazi tu ndogo ndogo, yani hataki kazi za usumbufu, lakini kazi ni kazi, usibague kazi. Yani unaona kinachowasumbua wa South na ubinafsi wanaouonyesha ni kubagua kazi. Kazi wameikataa, kaja mgeni, kaichukua, kaipiga, kapata hela yake, kakusanya kusanya, kapata maendeleo, wewe uko pale pale unabagua hizo kazi. Alafu baadaye unaanza kusema oh, wageni watoke, sijui yani ulimbukeni tu. Na yote haya yanatokea ni kwa sababu tu wao wanaonekana wageni ndo wanaonekana wanamiliki mali nyingi kuliko wazawa. Lakini mimi sina uhakika na hicho kitu. Sehemu yoyote ile inahitaji nguvu kazi. Huwezi kuwa una nguvu kazi ukategemea upate mafanikio. Mafanikio yanakuja na nguvu kazi. South Africa. Unajua South Africa bana ni sehemu ambayo watu walikuwa kila mmoja kwa bongo hapa, sisi enzi hizo sisi tunakuwa ana ndoto ya kwenda South Africa. Lakini kwa hichi kilichotokea sidhani kama kuna mtu atakuwa tena na ndoto ya kwenda South Africa, ni wachache sana. Unaenda sehemu ambayo kabisa unajua kesho na kesho kutwa anafanya uwekezaji, kinaweza kikabadilika. Na hii imekuwa sio mara ya kwanza South. Kuna kipindi South Africa walileta vurugu kubwa mno. Yaani bora hata hii ile ya mara ya kwanza ilikuwa ni vurugu kubwa mno. Ilikuwa kubwa mno. Hivyo hivyo ulikuwa ukionekana mgeni, unashambuliwa, yaani unafanyiwa vitu ambavyo havifai kabisa, ambavyo Wasauzi hawafai kuwafanyia Waafrika wenzao. Unajua unapoitwa Mwafrika, Mwafrika ni mtu yoyote mwenye ngozi nyeusi au mzawa wa Afrika. Haijalishi uwe na ngozi nyeupe unafanyaje, lakini kama umezaliwa Afrika, wewe ni Mwafrika. Haijalishi umezaliwa nchi gani, lakini huko kwenye bara la Afrika wewe ni Mwafrika bana, tusibaguane. Lakini wenzetu huko South Africa kiukweli hichi kitu mimi kiukweli sijakipenda sana. Yaani tena unakuta watu wako barabarani kabisa. Nimeona kuna clip wanafunzi wameamua kuwavamia wanafunzi ambao ni wageni na kuanza kuwafukuza. Imagine kitu kama hicho. Mimi niko zangu kwenye nchi yangu, nimepeleka mtoto wangu akasome South Africa, hada nalipa, sio kusema kwamba mtoto anasoma bure kule. Lakini kwenye haya machafuko wameenda kuwavamia mpaka wanafunzi. Nimeona clip kuna wanafunzi wanaruka, wanajaribu kupiga mageti, kuvunja vunja vitu vya wageni ambao sio wazawa. Kiukweli tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu hii roho walionayo wa Afrika Kusini wasiwe nayo tena, na wajalie tuweze kuwa. Kiukweli sisi kama Waafrika tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu Wasauzi wote, wa Afrika wote na ndugu zetu ambao wako South Africa, waishi kwa amani. Hata kama basi wanarejea, basi warejee kwa amani. Tuombee wale wenye ndugu zao kule, wakitokea wako kawa bado wako kule, waendelee wawe na ulinzi. Wawe na ulinzi, kama kurejea warejee basi kwa amani. Tumeona mataifa mengine wakiwa wanatuma ndege na usafiri kwenda kuwachukua watu wao, na sisi tuombe kwenye nchi yetu, kama mambo yataendelea kuwa hivi, ndugu zetu wafatwe waje tu kwa amani. Nikukumbushe tu tena kuendelea kupata clip au matukio tofauti tofauti ambayo yatakushangaza. Wewe bonyeza subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Na nikukumbushe tu tena na tena, kuna matukio nitayaposti hapa yatakuacha mdomo wazi, na ndio maana nakusisitiza kubonyeza subscribe ili usije ukasimuliwa na mtu ukaanza kuhangaika kupata matukio. Sasa mimi nakusii endelea kufuatilia vipindi vyangu na matukio yangu ambayo nimeshaachia yako hapo chini. Tutaonana.